Liwama.
Mtumishi.
Habari jirani.
Nzuri.
Habari.
Nzuri.
Ndio.
Samahani mtumishi.
Ndio, bila samani yoyote.
Yaani mwenzio silali usiku, hata sijui ni mapepo, mapaka wanalia. Yaani sielewi. Nilikuwa nakuomba uje tufanye hata maombi kidogo.
Sasa hivi ni jioni, nilikuwa najipumzikia hapo, mimi naona labda tufanye kesho au nikae huko chumbani nikuombee tu wewe uweze kulala.
Mtumishi, hapana. Yaani kiukweli siko sawa. Sitaweza kulala kabisa. Nakuomba tu uje nifanyie maombi mtumishi.
Maombi yatafanyika, lakini kwa hali ile ulionayo na jioni napitia na mimi magumu, nitapitia tu magumu.
Mtumishi. Magumu. Njoo bana.
Nitapitia tu magumu ninavyojiona mimi mwenyewe.
Mtumishi. Si mliambiwa lakini mtusaidie tunapokuwa na shida, na nyinyi si ndio watumishi wetu jamani.
Na sisi ndio watumishi ndio tuwasaidie nyinyi.
Basi nakuomba, siko sawa.
Kweli ningekuombea, lakini muda huu mimi naona kama nitapitia magumu.
Mtumishi njoo bana. Njoo bana mtumishi.
Na ni jirani, ngoja tu nikapumzike kesho.
Mapepo ananisumbua mwenzio.
Nitakuombea kwa huku huku.
Hapana mtumishi njoo.
Nitakuombea kwa huku huku.
Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Kwa hiyo mimi naona haya maombi. Kwa kweli hichi kikombe nimekira na.
Asante.
Mtumishi.
Habari ndugu yangu.
Sasa unatafuta nini tena humu ndani kwa watu?
Ilikuwa ni masuala ya maombi, huyu anasumbuliwa
Wewe umetoka kuomba humu kupewa.
kuomba tu, kuomba.
Sasa ndio ulikuwa unaomba uvuliwe nguo hivi.
Bahati mbaya nahisi ni pepo hili.
Pepo wapi? Mapepo yanaombewa yatoke au unayaleta? Sasa kwa utaratibu huu kuombea wake za watu ndani kwao unakoelekea. Sawa? Si unaona mafuta ya Mwamposa yale? Sitaki.